Nikaona nisiende Morogoro kutoka pale Kigoma, nije kwanza kuaga nyumbani hapo Kanyonza. Kwa hiyo nikasafiri mpaka Kanyonza, nikileta kitenge kwa mama mzazi, nikaleta kilo 6 za sukari, hizo zawadi, ili wazee hao wanibariki. Kwa hiyo nashukuru kwamba nilifika hapo nikatoa zawadi hizo na kuagana na ndugu zangu, basi na nikaanza safari. Kwa hiyo nikifika pale Kigoma nikakata tiketi daraja la pili la kulala la treni mpaka Morogoro. Kutoka Morogoro nikaenda mpaka Ifakara. Kulikuwa na basi moja maarufu la Mkulima Bus Service. Na nikifika kule nikaweza kununua godoro la sufi kwa ile shilingi 2000. Nikanunua sufuria mbili na mwiko wake, na nikahemea chakula cha mwezi mzima kwa ile shilingi 2000. Basi mshahara ulipokuja wa kwanza nilipokea hundi ya shilingi 600. 600. Sio 6,000. 600. Kwa hiyo nikaelewa ndio mshahara wangu. Lakini sasa wakaeleza kwamba ikiwa mshahara huu utakuwa wa kutosha, ziada nyingine utakuwa unaipata kwa kuuza vitabu kama mwinjilisti wa vitabu. Kwa hiyo nikaendeleza uinjilisti wa vitabu huku pia nina posho ya shilingi 600. Sasa ile 600 ilinitosha kudunduliza mpaka nikaweza kupata mahari. Mnamo mwaka 1983 nikamudu kuja kufunga ndoa na nikatoa mahari kwa akiba niliyokuwa naweka kutokea katika 600 600. Bwana asifiwe. Kwa hiyo safari ya maisha ikawa imeanza. 83 tukatoka kule sasa na mwenzi wangu tukaenda chuoni kule Arusha, na ndipo mwaka 84 alipozaliwa huyu mtoto wetu wa kwanza. Na kutokea hapo tukarudi kuchunga mtaa wa Morogoro mjini. Mtaa wa Morogoro mjini, kwa kuwa nimekwenda hata nimesoma chuoni, mshahara ukawa shilingi 1128 na senti 50. Sasa imepanda hapo kutoka 600 mpaka 1128 na senti 50. Tukakaa hapo Morogoro, mtaa ukiwa mkubwa sana, karibu na chukua sehemu kubwa, wanaofahamu ile jiografia, unakwenda kupakana na Mikumi, lakini unakwenda tena upande huu mpaka kupakana na Dar es Salaam, alafu unaenda mpaka Kilosa, unakwenda mpaka Turiani, mtaa huo mmoja. Bwana akatusaidia tukafanya kazi tulivyoweza, lakini mwaka 87 tukahamia Dodoma, tukafanya kazi kwa kadri Bwana alivyotuwezesha. Mwaka 90 tukahamishwa kurudi Morogoro, tukaingia katika idara ya vijana na shule Sabato. Baada ya hapo mwaka 91 tukarudi masomoni. Katika mwaka wa 91 ukatokea tukio moja kubwa, baba mzazi akafariki nikiwa chuoni. Ikalazimu nije kuona mama mzazi. Nikamwambia naenda masomoni. Sema sawa, wewe ndio mtoto wa kiume. Kwa hiyo ujue sasa unaniacha achaje. Kaona huyu mama sasa niko masomoni na sasa inaonekana ananiegemea mimi. Kwa hiyo lazima kutafuta njia iliyowezekana. Missionary alikuwa pale Kigoma, Mama Twin, akaweza kunisaidia kumleta kule Arusha. Na mama mzazi alifariki tukiwa Arusha masomoni, na tulimzika kule. Uchumi haukuwezesha kuleta mwili wa marehemu nyumbani. Hilo jambo halikuwa rahisi sana. Ni mwanafunzi, nampokea mama, mama amefariki.
Sasa tukakaa, maana sasa baba na mama sasa wamefariki. Mwaka 95 tukawa tumemaliza masomo, tukarudi, tukapewa kazi ya huduma za kanisa hapo Morogoro. Mpaka mwaka 99 tukaitwa kwenda kule Kilimanjaro, wilaya ya Same, kama katibu wa jimbo na baadaye mwenyekiti wa jimbo lile au askofu wa jimbo. Mwaka 2000 mwanzoni tukaitwa kwenda kuwa mwenyekiti wa jimbo la Mashariki mwa Tanzania, ETF wakati ule. Mwaka 2002 ndipo tunapo kuja kuitwa kuwa katibu mkuu wa union, wakati ule ikiwa bado ni union moja. Katika utumishi huo kulikuwa na changamoto. Changamoto zingine zilikuwa za mahusiano na viongozi wetu. Wakati fulani haikuwa rahisi sana, ilikuwa inabidi unyenyekee, vinginevyo uache kazi basi. Lakini tulijitahidi kunyenyekea na Bwana akatuhifadhi. Kwa hiyo tukiwa pale Arusha kama katibu wa jimbo kuu Tanzania nzima, tulipata fursa ya kupewa nafasi ya kutembelea Israeli, kule ambako tunasoma habari za Yesu, kule ambako watu maarufu kama Raheli, Yona, Yohana Mbatizaji alikobatiza Yesu, Galilaya, Mlima wa Baraka, kaburi la Yesu, mpaka Kalvari penyewe. Tukatembelea hapo sehemu zote hizo muda wa wiki mbili. Lakini tulianzia safari hapa Kairo, mahali ambako Musa alichukuliwa kwenye kisafina pale kando ya mto wa Nile, piramidi yote yale, Sinai, mahali ambako Musa alipokea amri za Mungu. Kwangu mimi niliona ni baraka. Mtu anatokea Kanyonza ukaenda mpaka Israeli. Jamani, hilo neno dogo ni kubwa. Unaweza usielewe, lakini kwa kweli najihisi kwa mimi ni mimi huyu au namna gani? Lakini kwa kweli hata napohubiri sasa inanipa tofauti ya kuhubiri nadharia na kuhubiri kitu ambacho ulikiona mwenyewe. Hilo ni moja ya jambo ambalo katika mguso wa kazi hatuwezi kusahau. Lakini pia katika utumishi kumekuwa na kuhudhuria vikao vya kanisa. Mara mbili tumesha kwenda mimi na mke wangu kuwakilisha pamoja na wajumbe wengine wa union yetu kule Marekani. Mwaka 2005 tulikwenda Marekani, mkutano ulikuwa unafanyikia kule St. Louis. Alafu mwaka 2010 kule Atlanta. Ni kule kule kote Marekani. Bado yote haya ni miujiza kufika Marekani. Na tena kusafiri kwa ndege ndogo ndogo na kubwa kubwa.
Amina.
Sasa unachukua ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Amsterdam masaa 8, hakuna kusimama popote. Mkitoka Amsterdam kwenda Marekani masaa 9 bila kusimama popote. Lakini kilichokuwa kimenitia namna fulani ya uelewa mwingine, najua kwa wakati fulani huwa tunaomba Bwana, tunapofungua Sabato kila mahali unapowabariki tubariki na sisi. Kumbe kwingine huwa hawako wanafungua, huenda wamejilalia tu usingizi, Jumamosi yao haijafika. Hata hivi tulivyo hapa, kuna kwingine ambako bado hata jua halijazama, lipo tu huko juu. Sasa tukatoka hapa Amsterdam kwenda Marekani saa 7 mchana, lakini tukafika saa 9 mchana, lakini tumekaa angani masaa 9. Yaani umetoka saa 7 mchana unakaa masaa 9, lakini kule unafika saa 9 mchana. Sasa si unaona hapo inachanganya. Kumbe kinachotokea ni kwamba unakuwa umetoka leo huku, kule unafika jana.
Unaona hapo? Yaani ile siku iliyokuwa iishe mnaikimbiza kiasi kwamba mnaikutiliza haijaisha, bado ni mapema tu. Masaa yenyewe ya kukimbia kilomita 1700 kwa saa, madege yale yanavyokimbia. Hilo nalo ni muujiza wa Bwana ambao tuliona katika safari ya utumishi. Kwa hiyo 2010 mkutano mkuu uliokaa kule Union Arusha ukaniita kwamba nije Kigoma katika conference yetu wakati tulikuwa field ya Magharibi. Sasa napokuwa nahitimisha mwaka 2020, jumla ya utumishi wa miaka ni miaka 43. Sasa hatuna haja ya kutaja changamoto na nini, lakini nitaje haya machache yaliyokuwa yameishiriza hapa tunapokuja kustaafu. Mwaka 2020 umekuwa mwaka wa changamoto nyingi kwa familia yetu, na hata jambo hili la kuita hafla hii kwamba tuweze kukutana, kwa kweli moyoni moja ni kumshukuru Mungu na kuiambia familia yangu kwamba tuna haki ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema upande wetu. Lakini sio hivyo tu, kuambia na wengine kwamba Mungu akiwa upande wetu, utapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana bado anaendelea kutupitisha salama.
Amina.
Mwaka jana mwezi wa 9 nilipata rufaa za kwenda kutibiwa kule India. Wanafamilia, marafiki pamoja na ofisi wakatuwezesha kwenda kutibiwa kule India. Kutibiwa ambako kwa kweli kama si kwenda kule basi ya Mungu ni mengi, labda ndio maana iliwezekana hiyo jambo la kwenda kule. Bado ni muujiza wa Mungu, sio kitu kidogo. Gharama za matibabu za kule ni kubwa, lakini Bwana aliwezesha tukaenda kule.
Amina.
Kijana wangu mkubwa ndiye aliyechukua jukumu la kwenda naye kule. Lakini kama vile nafanyishwa kwa unabii, mwaka 2006 tulifanya kila linalowezekana kumpeleka kijana huyu kusoma kule India. Sasa inapokuja kufika mwaka 2019, changamoto imetokea kwenda India. Niende na nani ambaye anapajua India? Sitakuwa ni huyu kijana. Maana nikisema nimchukue Mgonda, si wote tutakuwa mbumbumbu hapo njiani. Sikudharau pastor. Lakini ni kwamba tu kupata mtu ambaye anajua kule ilikuwa na muhimu sana.
Sijawahi kufika.
Yeah. Kwa hiyo tumefika viwanja vikubwa kama hapo Dubai. Nashangaa tunasema tunaenda kupanda treni. Treni kwenye uwanja wa ndege tena tunaenda wapi sasa? Yaani treni ya uwanja, kumbe uwanja ni mkubwa kama hapa na huko Ntuma huko. Ni uwanja tu uko hapo. Sasa ili utembee kwenda kule kwenye gate unayokwenda unaingia treni. Ukifika kwa treni wanaambia ingia hii basi. Mnaingia basi. Bado unatembea tu kwenye uwanja huo huo mmoja. Tukatibiwa mwisho nikarudi. Mwaka huu pia ililazimu kwenda mwezi wa pili kufanya check up, tukaenda tena vijana wangu. Hilo nalo naliona ni Mungu alileta usaidizi huo tukaweza kufanya hivi. Lakini hiyo changamoto ndio ilileteleza kwamba pamoja na kupata nafuu, hii ndio nafuu yangu hii, lakini nikapoteza uwezo wa kuona vizuri. Lakini namshukuru Mungu, mlango mmoja wa fahamu umepata hitilafu, lakini milango mingine minne bado inaweza kufanya kazi. Naweza kuongea, naweza nikasikia, naweza nikanusa, naweza nikaonja, naweza nikagusa. Hii nimejua ni meza hii nilipoishika hii. Kwa hiyo na hii mic pia nimeishika, najua ni mic. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mibaraka pia ipo pamoja na changamoto hizo. Ni mwaka huu ambako nimepata mbaraka wa kupata wajukuu watatu. Mwaka mmoja kupata wajukuu watatu ni neno dogo hilo. Tena sasa wawili ni mapacha.
Tena mapacha wanaofanana. Ili kufahamu Kulwa ni yupi na Doto ni yupi, imebidi mmoja awekewe bangili fulani. Sasa wale wanadamu ambao wanasema bangili hazivaliwi. Sasa kijana wetu huyu mdogo amewekewa kama ni uzi au kitambulisho kwamba huyu ndio Kulwa. Maana bila hivyo hutafahamu Kulwa ni huyu au mtoto ni huyu, ni yupi. Alianza yupi? Kwa sababu wanafanana. Lakini hivi majuzi tena tukapokea mjukuu mwingine mwezi mmoja uliopita kutoka kwa familia mojawapo tena. Kwa hiyo hiyo ni baraka mkubwa. Wakati tunapopokea hiyo mibaraka mikubwa, huyu kijana ambaye amepata mapacha, miezi miwili imepita, akiwa anasafiri kutoka Dar es Salaam na gari yake kufika Mombo, akapata ajali. Gari kapinduka, miguu juu, kichwa chini. Kimevunjika chuma fulani cha kushoto. Kama sio kushoto ni kulia. Tulipopokea habari ile tulishtuka sana. Tafuta simu, mpige, bwana vipi? Si jambo. Umepata ajali? Ndio. Sasa unasikiaje? Nasikia vizuri. Ni mapema, nenda hospitali wa kucheki. Unaweza ukafikiri ni vizuri, kumbe huko ndani umesha kufa. Huwa kuna wakati fulani mtu hajafa, kumbe ameshakufa, mkafikiri hajafa. Kwenda kupima kote salama salimini.
Haleluya.
Lakini gari ukionyeshwa kwamba ndio hii alitokama mtu, unakataa kwamba liwezaje kutoka. Mungu akasimama upande wetu.
Amina.
Haikuishia hapo. Mwezi tu ni wa jana nafikiri, kama sio wa juzi. Baada ya hiyo ajali ya kijana wa pili, kijana mkubwa kule nyumbani kwake Morogoro, walikuwa wamejitahidi na mwenzi wake, wamefanya kile linalowezekana, wamejenga nyumba yao. Sasa akawa na pikipiki iko hapo karibu na chumba fulani. Kumbe ile pikipiki ile petroli imefloat, imekuwa kama inatokeza, inadondosha dondosha matone fulani. Kumbe yametambaa kwenda kwenye sakafu mpaka karibu na jiko. Awashe moto, apike kitu fulani. Mkewe alikuja kutusalimu upande huu. Moto ukaanza pale sakafuni kuelekea kule kwenye petroli inapotokea. Na yeye yuko upande huu na mlango upande huo. Apite aende kule nje, lazima akanyage ndani ya moto. Moto kashika suruali. Sasa anakimbia huku anaungua huku na suruali kinaungua huku. Sasa moto umekazana na sasa umeshafika kwenye pikipiki na sasa moto umekuwa mkubwa ukateketeza nyumba yake yote na vitu vyote. Lakini Mungu akawa ameokoa uhai. Kwanza kwa kumleta mkeo kuja kusalimu na mjukuu, hawakuwepo. Yeye yuko peke yake, akanusurika. Hata sasa ana kovu ambazo bado anaendelea kuponya. Bado tukasema Mungu asante. Sasa hayo yote yanafika, tunahitaji sasa kustaafu. Lakini hata hivyo, si ninyi wenyeji hapa ni mashuhuda? Si watu wabaya wakaja hapa nyumbani napojenga wakachukua vifaa vyangu vingine vilivyokuwepo. Mwaka huu tena wakaniibia hivyo. Sasa haikutosha tu ajali, haikutosha ajali ya moto, haikutosha hivi. Mungu anazama baraka, wajukuu wamekuja. Lakini haikutosha tena hivyo. Lakini Yesu akawa upande wetu. Mwaka unapoisha tarehe 31 tukasema wanafamilia njoni tuimbe nyimbo za sifa, tumshukuru Mungu, lakini pia tualike majirani tumshukuru Mungu pamoja. Na kesho kutwa tarehe 2 tutatoa sadaka ya shukrani. Tukamwambia njoni tuitoe sadaka ya shukrani, hata kama itakuwa tukitaka hata kurudia shukrani muda mwingine tutafanya, lakini tumshukuru Mungu hapa ambapo sasa nakwenda kufanya ushirika wa kanisa.
Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo jamani, Mungu ni mwema sana. Ni mwema sana. Maana kama sivyo, hii ni barabara ya Ayubu. Lakini Bwana ametuokoa. Leo tunastaafu kwa furaha kubwa kwa sababu bado uhai ameuhifadhi. Na Mungu atujalie sana. Mimi niwashukuru kwa hapo ninapoweza kusema jina la Yesu litukuzwe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe sasa. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Naweza.
Naweza?
Naweza kueleza.
Ametenda maajabu nami naweza kueleza. Naweza kueleza. Naweza kueleza. Ametenda maajabu nami naweza kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami naweza kueleza. Naweza kueleza. Naweza kueleza. Ametenda maajabu nami naweza kueleza. Ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nashukuru umenirekebisha. Huu wimbo nilikuwa nauelewa kivingine. Tupungiane mkono wapendwa. Haleluya. Ukiwa na Yesu ni raha, hata usukwesukwe kiaje haumwachi. Haleluya. Haleluya. Ninapenda kauli ya Mama Kahigi, Mama Kapizi. Hebu simama tupungiane mkono. Anasema hatunikwaze kiaje, siwezi nikaacha kusali wala kuimba. Haleluya. Haleluya. Ya haya ndo maneno ya watu wanaotaka kwenda mbinguni. Sasa kabla sijaalika kwaya kwa ajili ya wimbo, tumepata wageni tena, niweze kuwakaribisha kwa ufupi na uchache sana. Nianze na Pastor Zirahenda, maiki hii hapa, uweze kuwasalimia watu wa Mungu. Yeye anaitwa Pastor Zirahenda.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Peter Zirahenda Katoga, kama alivyoeleza moja ya jina langu. Ninamshukuru Mungu kujumuika katika hafla hii ya pekee ya kaka yetu ambaye ametupatia historia inayotutia moyo na nguvu. Nimekuja na mke wangu Damari, naomba asimame. Sasa nimekuja tukitokea likizo kule Msesere, lakini kule tunakofanya kazi kwa sasa ni mtaa wa Bachu, Tabora mjini. Karibuni Bachu. Asante sana.
Asante Pastor. Lakini pia tumetembelewa na mchungaji wa mtaa wa jirani, mtaa wa Nyakanazi. Hii Nyakanazi na wachungaji wawili, na tunapakana na barabara. Yaani hiyo barabara kuna wasabato wa upande ule na wasabato wa upande huu, ila wote ni wamoja. Haleluya. Kwa hiyo ametufikia, naomba sasa nimwinue kwa heshima na taadhima aweze kusalimia umma. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wale ambao mna furaha kwa tukio la leo, punga mkono pamoja nami.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nione wastaafu wengine mlioko hapa. Wastaafu wengine. Kumbe Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa niwaombe ninyi wastaafu wa muda mrefu tuendelee kumtia moyo na kumtia joto askofu wetu mstaafu.
Amina.
Amina.
Kumtembelea, kuomba naye ndiyo mambo ambayo Mungu anapenda tuendeleze katika maisha ya Kristo.
Haleluya.
Nimeambatana na mke wangu, naomba pale alipo mchungaji Asimame awapungie mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna familia yetu pia hapo, tunaye Raheli na Amos. Haleluya. Lakini tunaye mdogo wa mwisho wa mke wangu, mtoto wa 12 katika watoto 12 waliozaliwa, Neema Laida.
Amina.
Naomba na yeye pia awasalimie wana mkutano hawa. Bwana atubariki.
Lakini pia kama kuna mchungaji nimemsahau. Inaenda. Okay, kuna mwingine sikumtambulisha, ni mwenyekiti mwenza. Yeye anaitwa Mchungaji Edward John Ndianabo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tu lugha ya kawaida tu, batondi zengi zipoma ningete. Bwana ni mwema wakati wote. Nimesema hivyo kwa sababu sisi ni wa muda mrefu tumeshastaafu, maana tumeshatulia. Na wasalimia katika jina la Bwana. Ila sasa nange tani ni yuwanje. Hagarara huli na ubakeza. Ndole.
Amina.
Nenda mukunda ndeka kumurata.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inapendeza sana kuwa na mwenzako. Mbarikiwe sana. Sasa yupo pia mkuu wa kitongoji chetu ameambatana pia na mwenzake, atamtambulisha. Karibu sana rafiki yangu na kiongozi mwenzangu katika maeneo haya.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Kamana Mbozi, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha TRM. Nawashukuru sana na Mungu awabariki kwa sherehe hii.
Amina.
Mpe mwenzako na wewe. Mgenzi wawe na wewe na
Kwa na mimi nayo furaha sana kuona sherehe hii kwa mwenzetu anayestaafu hapa, na mimi nimefurahi sana kulingana na Mungu alivyomjalia mpaka hadi muda huu kwa kushirikiana.